Tulianza Jumapili hapa asubuhi na leo ni siku ya kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawanifahamu, wageni ambao tunao leo, naitwa Mwalimu Harrison Matias Mzava. Bwana amenipa hii neema ya kufundisha, amenipa neema pia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumepata neema ya kuwa live Facebook. Mafundisho yote toka Jumapili jioni yapo kwenye ukurasa wangu wa Facebook Harrison Mzava. Kwa wale ambao natumia mitandao ya kijamii, ukiingia kule utakuta mafundisho toka Jumapili jioni mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii watu wanafuatilia pia live, na namshukuru Mungu alitupa maelekezo kuwa na lugha mbili, lakini leo mwenzangu ana dharura, ana safari ya Kibati, atakuwepo baadaye. Haleluya. Lakini kwa kuwa na lugha mbili, Mungu alikusudia tena maombi ya kimataifa. Na namtukuza Mungu kwamba nimeona mataifa mbalimbali wakifuatilia ile kongamano la maombi. Mabara yote. Watu kutoka Asia, China, maeneo mbalimbali ya Ufilipino na maeneo mengine ya Ulaya. Nimeona watu kila mahali wakifuatilia hili kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwa ni ajabu hapa kanisani usifuatilie hata kidogo. Kama kuna watu wana comment kutoka Korea kwamba tumeona kitu kimeendelea hapo, sasa wewe wa hapa itashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mafundisho yatakuwepo kwenye ukurasa wangu wa YouTube, kule ni Harrison Channel. Ukiingia kule utapata mafundisho haya, lakini pia ni mwanzo mpya wa mafundisho kuwepo kwenye mfumo huo wa mitandao ya kijamii. Tutakuwa tuna semina kama hizo, tutakuwa na huduma mbalimbali. Hii imekuja kwamba ni uzinduzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeandaa DVD kwamba tutakuwa tuna kamera imehifadhi mafundisho yote toka Jumapili jioni mpaka na haya pia. Haleluya. Na nimetamani kwamba wataalamu wetu watutolee DVD mbili, angalau siku nne iwe moja na siku nne iwe moja, ili tupate DVD mbili kwa mafundisho ya siku zote 8. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na ujumbe unaosema umuhimu wa kuitumia damu ya Yesu katika uchumi wa siku za mwisho. Ili tumejifunza toka siku ya Jumapili asubuhi na ujumbe kwenye kitabu kile cha Ibrania 12, Ibrania 9:11 hadi 12. Neno ambalo tumekuwa nalo la msingi ni Ibrania 9:11 hadi 15. Malango inasema hivi: lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema atakayokuweko kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake siyo ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na machivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakaswa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya milele, ahadi ya urithi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukitafakari sana habari za damu ya Yesu, kwa nini na umuhimu mkubwa katika majira siku za mwisho. Na tuona majira siku za mwisho alianza toka siku ya Pentekoste. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoeli kwamba katika siku za mwisho Mungu atamwaga Roho wake Mtakatifu kwa wote wenye mwili. Na tukaona jambo likatimia siku ya 50 baada ya Kristo kupaa.
Inaitwa siku ya Pentekoste. Ndio pale nyakati za mwisho zilianza. Lakini kwenye nyakati za mwisho kuna majira tofauti tofauti ambayo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ambayo tumeangalia ni vita itakayoibuka au ambayo ipo kwenye eneo la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona tukifuatilia ukurasa wangu wa Facebook, na nimeona kundi kubwa sana la watu kutoka Afrika Magharibi, na wao wakionyesha utendaji kazi wao kupitia uchumi kwenye masuala ya pesa. Nimeona makundi makubwa wakijaribu na kujitutumua kidogo. Kwa hiyo haya mambo si mambo ambayo labda tunayatafuta ng'ambo, ni mambo yapo kwamba mfumo wa kiuchumi wa sasa unafanya kazi zaidi ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatafuta zaidi msaada wa miungu kwenye biashara zao. Kwa kuna mfumo wa sadaka, kuna mfumo wa ibada, watu wanatafuta nguvu ya kuwasaidia ili kufanikiwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, na wale ambao wapo kanisani ni lazima tujipange vizuri na Mungu ili neema Mungu itusaidie kufanikiwa. Sasa mahali penye mfumo wa ibada, nguvu ambayo inaweza ikatusaidia kushinda kwenye haya mashindano ambayo yapo na ambayo yataongezeka zaidi ni kupata ufahamu wa kutosha katika kuitumia damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu ndani yake ina nguvu ya kushinda sadaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yoyote ambayo inatolewa ulimwengu huu wa sasa. Kitabu cha Ibrania kinasema kwamba kama damu za ndama na damu za wanyama ziliweza kutakasa, anasema si zaidi sana damu ya Yesu. Kwa hiyo kama damu za wanyama ziliweza kufanya ibada na zikatoa matokeo kipindi cha Agano la Kale, vivyo hivyo kwenye kipindi hiki cha Agano Jipya wako ambao wanatumia damu nyingine kiibada na wanaona matokeo. Mungu atusaidie sana. Wanatoa damu za watu, damu za wanyama, na wanafanya ibada mbalimbali kwenye mfumo wa kiuchumi ili kupata nguvu ya rohoni kuwasaidia mwilini. Sasa damu ya Yesu inazidi nguvu yoyote ya sadaka yoyote. Haijalishi ni sadaka gani, kwa tunapoweza kuitumia damu ya Yesu kiibada kwenye mfumo wa uchumi, kuna nguvu inatusaidia kuweza kushinda kwenye mashindano makubwa ya kiuchumi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Majira tunayoendea ni lazima utajulikana kwamba uko upande upi, wa Mungu au wa Shetani. Maana atakosekana wa katikati. Maana atakayesimama katikati atajikuta hawezi kupata chochote. Lakini atakayekuwa upande mmojawapo itaonekana. Kwa hiyo Mungu anatupa ujumbe utusaidie namna gani tujipange kupitia damu Yesu itusaidie kushinda vita mashindano katika masuala ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Hagai 2:9 itasoma pale hadi 10. Samahani, ni 8 hadi 9. Anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafunua kutoa majibu ambayo kizazi hiki kinajihoji. Kizazi hiki kinaona kwamba ufalme wa giza ndio wenye pesa. Nguvu za giza ndizo zinazotoa mafanikio kiuchumi, na kundi kubwa limeelekea upande huo ili fanikiwe yomkia tawalio wa Kristo. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu anatoa majibu kwamba pamoja na mambo yote, lakini fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Anasema na utukufu wa mwisho nyumba utakuwa ni mkubwa kuliko la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni nyakati za hatari, Kuna mambo mengi sasa Mungu anaruhusu nguvu kubwa zitusaidie kwenye eneo la kiuchumi katika majira siku za mwisho. Haleluya. Unataka ufuatilie, fuatilia Facebook, utaona kila kitu. Siwezi kupita, tumepita siku zote hizo 7, leo ni siku ya 8. Lakini natamani kwa kitu kidogo ambao ni mgeni amekuja siku ya leo upate angalau picha kidogo. Tumepita tukiangalia mambo mengi sana. Leo tunaangalia kipengele kifupi kinachosema sadaka zinavyotolewa kwa miungu. Sadaka zinavyotolewa kwa miungu. Ni kipengele kifupi tatu tukiangalia asubuhi ya leo. Sadaka zinavyotolewa kwa miungu. Kitabu kile cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 3:1 hadi 3. Sadaka zinavyotolewa kwa miungu. Biblia inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Nitasoma tena Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Iniunganishe na hapo. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata picha fulani kwamba nyakati za siku za mwisho, moja ya changamoto itatokea kwenye eneo la pesa. Kwenye mfumo wa kiuchumi watu watapenda pesa. Watu watakuwa na mahangaiko makubwa sana kwenye pesa. Kwa nini? Kutakuwa na mahitaji mkubwa wa pesa, sababu kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye masuala ya kiuchumi. Lakini anasema moja shina mabaya ni kuipenda pesa, ambao wengi wakitamani hiyo wamefarakana na imani. Haleluya. Huu ujumbe unasema na Mkristo, sio mpagani. Na wengi kuipenda hiyo wamefarakana na imani, kwa maana kwenye masuala ya pesa wanamwacha Mungu aliye hai, wanaenda kutafuta miungu mingine wafanikiwe kwenye maeneo ya kiuchumi. Ni Wakristo kabisa hao, neno halisemi na wapagani. Mungu asaidie sana. Kwenye mfumo ambao upo, Wakristo wengi wamejikuta wakienda kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada wa kufanikiwa kiuchumi, na wengi wamepata changamoto nyingi. Shetani hawezi kukupa kitu kama hatapata faida ndani yake. Kwa shetani anaweza akaachilia mafanikio fulani, lakini kuna matokeo yatatokea baadaye yatakuwa ni mabaya kuliko kupata ile pesa. Mungu asaidie sana. Shetani siku zote huja ili aibe, achinje, aharibu na kuangamiza. Kwa hiyo shetani hana kizuri hata siku moja. Kwa hiyo mtu anapofarakana na imani na kwenda kutafuta msaada wa miungu ili afanikiwe kiuchumi, ingawa kwa nje ataona kana kwamba anafanikiwa, lakini kuna matokeo mabaya ya maangamizi atakuja baadaye. Mungu asaidie sana. Kwa Mungu atusaidie watumishi wa Bwana, tumshike Yesu kweli kweli. Kama ni Mkristo na upo kanisani, fuata njia za Kristo kwa 100%. Maana anasema fedha ni mali yake, sio mali ya miungu. Fedha sio mali za wachawi. Fedha sio mali za waganga. Mungu asaidie sana. Nimeshangaa sana kwa naeleza kidogo hapa. Nimeona baada ya kufundisha habari ya kiuchumi na kuona maombi ya kimataifa, nimeona waganga wa kimataifa wanaotoa pesa wakinifuatilia kwenye ukurasa wangu wa YouTube na kuonyesha utendaji kazi wao. Kwa kuna watu wengi ambao majira haya wanapata msaada huo Lakini matokeo yake mwisho ni magumu sana. Biblia inasema wazi kwamba itamfaidia nini mtu akapata kila kitu lakini aende jehanamu ya milele? Kuna faida gani hapo? Duniani tuna muda mchache mno, wastani miaka 70 80 kuwa na nguvu, ukizidi sana kwa neema Mungu 90 au 100, lakini walio wengi hawafiki 100. Sasa huu muda mchache ambao tunaishi unafarakana na imani ya kuabudu Mungu aliye hai, unaenda kutafuta msaada wa uganga ili ufanikiwe, hatimaye unakwenda jehanamu ya milele. Kuna faida hapo? Lakini kingine unakufa vibaya, maana zile pesa zina masharti. Mwisho wa siku atataka damu, na utatafuta damu za watu, mwisho utataka damu yako mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa mambo haya ni kuangamia. Mungu asaidie sana. Kitabu cha Ezekieli 16 17 hadi 21. 16 17 hadi 21. Biblia inasema hivi: pia ulivitoa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Ukatoa nguo zako za kazi ya taraza, ukafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao. Mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali nilipokulisha, ukaviweka mbele yao, viwe harufu ya kupendeza, na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu. Pamoja na hayo uliwatoa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu, hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao? Mungu atusaidie sana. Mungu anasema hapa na kanisa kwa mfumo wa uasherati au kwa mfumo wa zinaa. Kanisa ni bibi harusi, kanisa ni kama mke mbele ya Kristo. Hasa anasema kwamba kanisa linafanya uasherati. Mungu amebariki, ameachilia fedha na dhahabu, kaachilia chakula, kaachilia mafuta na vitu mbalimbali. Lakini anasema umetwaa katika vitu vyangu ukajifanyia wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba. Tumejifunza pale kwamba wengi wakaikana imani. Kama ni Mkristo, unapokwenda kutafuta msaada kwa waganga kiroho unazini. Unapoenda kwa mganga, hakuna mganga ambaye utaenda kwenye madhabahu yake asitake sadaka. Lazima atake sadaka, lazima atake fedha, atake kuku, atake ng'ombe, atake kondoo. Sasa nasema umechukua vitu ambavyo nimekubariki navyo, umevipeleka, umefanya ukahaba na miungu mingine, umekwenda umeiabudu, umekwenda umeitumikia. Lakini vitu kama nilivyosema, nimekupa fedha yangu. Hapa amesema kwenye kitabu cha Hagai kwamba fedha ni mali na dhahabu ni mali yangu. Mungu anajisikia vibaya, aliyeumba fedha na dhahabu, aliyekupa mavazi na chakula, kila kitu, unavichukua unaenda unaabudu miungu mingine. Mungu anajisikia wivu, anajisikia vibaya. Miungu haijaumba chochote, miungu haina pesa, miungu haina wanyama. Miungu kazi yake ni kuiba vya Mungu kupitia hila. Na Mungu anasema haitoshi, ukachukua nao ukawapelekea. Anasema watoto ulionizalia umetoa kafara kwa miungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni kitu ambacho hakipendezi kabisa. Mtoto wako uliyezaa kumtoa kafara kwa miungu ni kitu ambacho hakifai kabisa. Biblia inaweka wazi, nafsi ya mtu hakuna kiwango cha thamani duniani. Nafsi ya mwanadamu ina thamani kuliko vitu vyote. Mungu hafurahii kuona kanisa, watu ambao wanamjua Mungu Wanahubiriwa asubuhi na jioni, wanahubiriwa Jumapili na Jumapili. Alafu Mungu anamshangaa Mkristo huyo anaenda kutafuta msaada kiuchumi kwa miungu, anatoa sadaka ya damu ya mwanae kwa miungu ili afanikiwe. Hiyo dhambi sio utakwenda kuitubia wapi? Ile nafsi na kulilia. Damu ikitolewa isipokuwa ikimwaga pasipokuwa na hatia, hiyo damu inalia. Damu ya Habili ililia mbele za Bwana ikidai kisasi. Kwa hiyo unaweza ukatoa mtoto sawa, ukafanikiwa, lakini hiyo damu itakulilia maisha yako yote usipotubu. Mungu asaidie sana. Inasema na kanisa hapana. Inasema na watu wako Facebook. Inasema na watu wako YouTube. Mfumo wa uchumi usipojipanga kwa Mungu vizuri, ni rahisi sana kukengeuka na kumwacha Mungu aliye hai. Na kwenye ukengeufu, roho ya kupenda pesa ikiingia ndani ya mtu, anafanya chochote ili apate pesa. Mungu asaidie sana. Pesa tunaihitaji, lakini tukipenda kuliko kiasi, tunafanya chochote kile ili tuipate hiyo pesa. Ni hatari. Fedha ni jawabu la mambo yote, lakini lazima tuwe na kiasi kwenye masuala ya pesa. Lakini tukikosa kiasi, matokeo yanakuwa ni mabaya kweli kweli. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kanisa. Kitabu cha Wafalme wa Pili 3:35 hadi 27. 25 hadi 27. Wafalme wa Pili 3:25 27. Alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenye nchi yao wenyewe. Mungu atusaidie sana. Nataka tuangalie nguvu ya sadaka ya damu ikitolewa kiibada. Hawa walikuwa vitani. Kwenye ile vita walikufa watu wengi sana. Damu ilimwagika kwa wingi mno. Lakini kuna mfalme wa Moabu katikati ya vita akaona kwenye vita ameelemewa, ameshindwa. Akatafuta mbinu ya kuchukua watu 700 ili apenye, akampambana mfalme wa Israeli, akashindwa. Akakuta mbinu zote za kivita zimeisha na kaferi. Akamtoa mwanae wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza, akaenda juu ya ukuta akamtoa sadaka. Kile kitendo alichokifanya, Israeli walipoona walichukizwa mno, wakaacha vita karudi katika nchi yao. Walikuja kupambana na Israeli, wakapigwa mpaka pepo mpaka kwenye nchi yao wenyewe, na vita iliwaelemea sana. Lakini yule mfalme baada ya kutoa kafara ya mtoto, vita ikaisha. Kumbuka, kwenye ile vita ilimwagika damu nyingi sana, watu walikufa wengi vitani, lakini ile damu ya kiibada ilifanya kitu cha ajabu sana, vita ikaisha. Mungu asaidie sana. Kwa damu ikitolewa kiibada na ina matokeo. Mtu akifa kwa ajali bahati mbaya, damu imetoka. Lakini kama hiyo ajali imepangwa na kuzimu ili wapate damu kiibada, inakuwa na matokeo chanya. Lakini vile ambavyo anaenda kwa mganga na ukatoa sadaka ya damu ya mwanao, ina matokeo pia chanya. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Kanisa, tumtafute Mungu aliye hai. Mwambie rafiki, mtafute Mungu aliye hai. Usifuate tena miungu.
Mungu wetu anatosha. Fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake. Simama tuombe. Wewe ni Mungu uliye hai, neno lako liko wazi kabisa. Tupo nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Watu watapenda fedha kuliko Mungu uliye hai, na katika kupenda fedha kuna kwenda kuitafuta miungu mingine, na huko Bwana kuna uharibifu, kuna uovu. Mungu uliye hai, ninaomba toba ajili ya nafsi yangu. Ikiwa nilienda kwa mganga kutafuta msaada, naomba leo nisamehe. Naomba damu ya Yesu nioshe, naomba damu ya Yesu nikomboe pamoja na mali zangu. Mungu uliye hai, ikiwako kuna mwanafamilia, ikiwa ni baba au ni mama au ni mtoto ndani ya familia, amekanguka katika imani, ameiendea miungu migeni kutafuta msaada wa kiuchumi. Mungu uliye hai, tumeona kwa wazi miungu inataka sadaka, miungu inataka damu. Ni nani ajuae ya kwamba damu yangu inatafutwa na miungu kwa ajili ya mwanafamilia alienda kwenye hiyo miungu akaisujudia? Mungu uliye hai, asubuhi ya leo ninaomba damu ya Yesu ikaniokoe na mitego ya mauti inayonifuatilia na familia yangu. Kwa damu ya Yesu, kila mitego ya kafara iliyotegwa ulimwengu wa roho ili kunifuatilia na familia yangu, naomba damu ya Yesu iniokoe. Bwana, ninatangaza katika ardhi hii na katika mbingu, kwa damu ya Yesu sitakufa kwa kafara. Kwa damu ya Yesu, kafara za mji, kafara za kimataifa, kafara za ajali zinazotolewa kwenye mabasi. Mungu uliye hai, ninatangaza sitakufa bali nitaishi kwa damu ya Yesu. Mfumo uliotengenezwa katika mabasi ili kutoa kafara kwenye vipindi fulani vya mwaka, kwenye majira fulani ya miaka. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu unitenge na hayo majira, unitenge na hizo nyakati, katika damu ya Yesu. Kila mifumo ambayo imetengenezwa na viongozi wa nchi, iliyotengenezwa kwenye majira ya kisiasa, iliyotengenezwa kwenye mifumo ya uongozi, na hiyo mifumo inadai damu katika taifa langu. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu ninakimbilia uweponi mwako, nikiomba damu ya Yesu ikaniokoe na maagano ya mauti yaliyotengenezwa kwenye ardhi yangu, kwenye nchi yangu, kwenye taifa langu. Kwa damu ya Yesu ninajitenga na kila ibada za miungu migeni iliyotengenezwa ili tuishi ndani yake kama taifa, ili tuishi ndani yake kama ukoo, ili tuishi ndani yake kama kabila. Kwa damu ya Yesu ninajitenga na kila mfumo wa ibada za miungu. Kwa damu ya Yesu ninajitenga na kila mfumo wa kafara. Mungu uliye hai, naomba uniokoe na mitego yote ya mauti ambayo hata sijaitaja. Maana neno lako inasema, ashukuriwe Mungu atenda mambo makuu zaidi ya vile tuombavyo na zaidi ya vile tutendavyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu zetu ndani yetu. Atukuzwe ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, amen. Shangilie kwa ajili ya Bwana.